Tanashadona na Zari waweza kumvaa Zuchu vikali sana kinoma noma. E bwana, sasa unaambiwa Tanasha bwana na Zari sasa hivi wapo karibu sana na wana maongezi na mazungumzo ya karibu na ni marafiki, yani ma best friend ile kinoma noma, yani wamepitiliza. E bwana, sasa kwa kipindi hichi tunajua Naseeb Junior mtoto Diamond yupo nyumbani kwa Diamond na Zuchu ndio kama mama mlezi ama mama yake ambaye sasa hivi ana take care kwa kila kitu kwa Naseeb Junior, kwani Diamond amemchukua mtoto wake na yupo Tanzania. Sasa unaambiwa Zari pamoja na Tanasha waliweza kukutana kwenye mojawapo ya party na wakionyesha kama design fulani hivi, kuna vindimbwi walikuwa wakifanya kama wakimpigia simu Diamond na kuongea naye, lakini pale ambapo Zari na Tanasha walikuwa wakiongea naye walikuwa wakimtaka mtoto amuone Naseeb Junior. Naseeb Junior aliweza kuongea na mama zake hawa wawili, lakini baada ya party hiyo kuweza kuisha, tuliona Zari aliingia Insta live na kuweza kuzungumza kiasi fulani mapenzi yake na Diamond, lakini alionyesha kwamba kutokujali Zuchu kuwepo pale. Lakini pia hata Tanasha pia kwa siku ya pili yake naye aliweza kuposti vijembe kwenda kwa Zuchu kwamba Diamond Platnumz anaishi naye kwa muda fulani tu hivi, ambaye atakuja tu na yeye ataisoma namba kama jinsi wao walivyokuwa, kwani wao ni wazuri sana, lakini mpaka sasa hivi walishaachanaga na Diamond, kwani kwa hiyo yeye asijiaminishe sana kwa Diamond Platnumz kwamba atakaa muda mrefu. Na hii bwana, kama unavyojua wanawake huaga wenyewe wana visa vyao vya chini kwa chini ambavyo sisi ama mimi na wewe tunakuwa hatuvifahamu, lakini imeonekana kama ni vidongo ama majembe fulani hivi na vijembe jembe vidogodogo vikienda kwa Zuchu. Bwana Zuchu naye kwa upande wake aliyatafsiri na kuweza kushindwa kuvumilia. Zuchu hakukaa kimya bwana, na yeye ana nyongo kama binadamu, na yeye aliamua kuwajibu. Lakini Diamond Platnumz tuliona akiingia Insta live na kuweza kusuruhisha ugomvi wao kati ya hao mama wapenzi zake ama wazazi wenzake bwana, kuweza kutohitarifiana, kuweza kukaa sawa na kuweka mambo sawa. Lakini Zuchu kwa upande wake alionyesha kama amekasirika sana, kufikia mpaka kuweza kutukana ama kuwatusi bwana wenzake wale. Na kwa kitendo hicho bwana Zari naye hakukubali. Kama tunavyomjua Zari ni mtu mwenye hasira sana, aliweza naye kuingia Insta live na kuweza kushusha na kuporomosha maneno machafu juu ya Zuchu na kuweza kumdhalilisha. Lakini hayo yote bwana utayakuta kwenye page za Wambea za Instagram. Ukiingia kule utakutana na habari zote hizo, ziko live kabisa bila chenga, unaweza kushuhudia pale bwana. Nakukumbusha kama mshabiki mpendo, usisahau kudondosha komenti yako hapo chini na maoni yako hapo chini, na kwa haya ambayo yanazidi kutokea kwamba chanzo kikubwa ni Diamond Platnumz. Wewe unahisi ni nini kifanyike Diamond Platnumz na wazazi wenzake ili mambo yakae sawa? Lakini pia usisahau kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe ili kupeza kupata taarifa zote na habari zote nyeti tutakazokuwa tukuletea hapa hapa kupitia channel yako pendwa ya Mashamsham TV kila siku. Mimi niseme tu till the next time, noma.